Alikufa. Mwalimu ametoa somo kwamba kwa imani ya ndugu wa Kristo Yesu alikufa msalabani, ndivyo sivyo?
Ndio.
Mungu anauawa?
Wawe.
Kwa hivyo sisi tunaamini Yesu. Msingi wa kwanza ni kwamba wa kusujudiwa ni nani?
Mungu.
Peke yake. Hao wenzetu wanamsujudia Mungu au kanisa unaloingia linafanya ibada ya kusujudu?
Ana.
Eh?
Bwana.
Kwa nini? Na sheria inasema, Biblia yako inasema. Kwa nini usisujudu hali kitabu kinasema? Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani ama ibilisi, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa nini ndugu wa Kristo akawa hamsujudii Mwenyezi Mungu? Why? Na ajabu ndugu wa Kristo wala washtuki kabisa. Subhanallah, hawashtuki kabisa. Tena nakwambia, shauri yao. Kwa nini brother? Kwa nini? Hiyo yatuonyesha kwamba haki ipo na haki inakuwa ni yenye kusimama. Sawa ndugu Brian?
Ndio.
Je, una swali lingine?
Mimi nilikuwa sina swali.
Ndio mwalimu akakwambia, lakini umetufahamu na umeelewa, sio?
Ndio.
Umeelewa kwamba yale ambayo tunafanya ni maandiko yaliyoandikwa katika nini?
Katika Biblia.
Katika kitabu, sawa? Na ikiwa yameandikwa katika kitabu, mimi na wewe tufanye nini?
Fuate.
Tufuate. Biblia inasema kwamba Yesu alisujudu, na wewe ili uwe mfuasi wa Yesu sharti tufanye nini?
Sujudu.
Wasemaje ukaja ukawa pamoja na wenye kusujudu? Bi maana uje ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu uweze kuwa Muislamu. Naam. Brian, wasemaje ukawa mwenye kusilimu?
Ndio.
Siogope, sema sitaki, basi. Huwezi kulazimishwa kwa sababu Uislamu haulazimishi mtu. Sawa baba?
Ndio.
Hebu mpe akusomee aya hiyo katika Qur'ani sura ya pili aya 256.
259.
56.
La ikra fi din.
Hakuna inasemaje?
Inasema Hakuna hii hapa. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Sana.
Uongofu umekwisha kupambanuka.
Aha.
Na upotovu Na upotovu basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu.
Sana. Ha? Basi ameshika kishiko kisichokuwa chenye kuvunjika. Mpe maiki. Kwa hivyo Uislamu ni kwamba hakuna nini?
Lazimisha.
Hakuna kulazimishana. Uislamu ni haki, wewe uifuate mwenyewe. Huwezi lazimishwa. Ukikubali fuata, ukikataa pia hivyo hivyo.
Wache.
Lakini tujue kwamba leo tunaishi na kesho tutakuwa tuko chini ya makaburi. Sawa?
Ndio.
Leo nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, tumekaa naye miaka mingi sana. Akaniambia, jua fulani, fulani ashakufa. Fulani ashakufa. Nikasema subhanallah.